Kwa nini mheshimiwa bado upo madarakani baada ya miaka 21 ya uongozi wako? Je, katika miaka 21 hujaweza kujenga taasisi ambayo unaamini kunaweza kukawa na mtu ambaye anaweza akawa na capacity ya kuchukua nafasi yako na kufanya kwa ufanisi kama wakwako ama zaidi yako? Na nadhani ni ushahidi wa hilo ni kwamba mdau ambaye pia Bonge amekutana naye anauliza swali hilo hilo.
Kazi ya siasa ni kazi ya utume. Hasa napozungumzia siasa ya vyama vya upinzani, ni kazi ya utume, ni kazi ya utume. Na vile vile sio mchezo wa ngumi, ni mchezo wa mpira. Mchezo wa ngumi ukiingia kwenye ring unapigana peke yako, peke yako, individual. Mchezo wa mpira mnacheza wengi. Tulinganishe vyama vyote vya siasa katika nchi. Kitafute chama ambacho kinaweza kufika 5% tu ya Chadema. Kitafute. Mpaka vyama viko vingi. Nikiona watu wanahukumu success, watu wanalaani mafanikio badala ya kushukuru mafanikio, unaanza kujiuliza kuna nini nyuma yake? Ni natural cause ama ni unnatural cause? Katika mazingira ya kawaida ya kibinadamu ni vigumu sana kuona mtu anatukana mafanikio. Ni rahisi kuyatukana failure. Failure Kiswahili Ni rahisi sana kutukana kushindwa kuliko kutukana mafanikio.
Kushindwa, kuanguka.
Sasa hii hoja ya ukomo wa madaraka pengine ni jadili kidogo, ambayo imejitokeza sana, imezungumzwa sana, ukomo wa madaraka, ukomo wa madaraka. Sisi ni chama cha kidemokrasia. Msingi wa kwanza wa demokrasia ni haki ya kuchagua na haki ya kuchaguliwa. Hiyo ni fundamental principle, ni cardinal principle ya demokrasia. Pili, wengi uwape, wachache uwasikilize. Kwamba maamuzi katika mifumo na taasisi za kidemokrasia huamuliwa kwa wengi kuwapa na wachache wa nini? Wachache wasikilizwe. Tatu, kwenye taasisi za kidemokrasia haziongozwi na mapenzi binafsi ya mtu mmoja mmoja. Kwenye chama cha siasa tunakusanywa kundi kubwa la watu wa imani zote, wenye elimu na wasio na elimu. Ni kokoro. Na chama kinapokuwa kikubwa kama Chadema ni kokoro, kinabeba watu wengi wa sampuli, wenye background tofauti, wasomi na wasio wasomi. Hawa wanajisubject, wanajikabidhi kwamba katiba ya chama, kanuni, miongozo yake, hii ndio dira yetu ya kuongoza taasisi yetu. Sio matakwa ya Mbowe wala sio matakwa ya Masudi ama ya dada yangu hapa. Tunaongozwa kama vile ambavyo kwenye imani za kiroho Waislamu wanaongozwa na Qurani, Wakristo wanaongozwa na Biblia. Ndiko tunako draw reference, rejea. Sasa katiba yetu inasema nini? Na hili jambo ningeomba mnipe nafasi nilizungumze kwa sababu limepotoshwa sana. Na katika kulijibu jambo hili nitalizungumza. Kwanza nizungumzie kitu kinachoitwa ukomo wa madaraka. Ndani ya taasisi ya Chadema, na ujue Chadema ni chama cha siasa, ni kundi la watu ambalo ukijiunga na chama chetu kama ambavyo ukijiunga na chama kingine chochote, kitu cha kwanza ni kwamba unakubaliana na katiba ya chama. Unakubaliana na katiba ya chama. Chama chetu kimeweka ukomo wa uongozi. Kwa hiyo si kweli kwamba hakuna ukomo wa uongozi. Na ni lazima tutofautishe monarchy, hizi falme, tawala za kifalme. Malkia Elizabeth ameshaingia kwenye madaraka, hana ukomo wa madaraka mpaka kifo. Akifa atarithi King Charles mwanae, hata kama ana miaka 80, amerithi ufalme wa himaya ya Uingereza. Lakini kwenye vyama vya siasa, kwenye mifumo ya kidemokrasia, wala sio vyama, mifumo ya kidemokrasia, Ukomo unapangwa kwa kile kipindi ambacho uongozi unategemewa uwe madarakani,
Alafu ufanyike uchaguzi.
Alafu unafanyika uchaguzi. Huo ni ukomo. Katika kipindi hiki cha uchaguzi huu tumetoka ngazi za chini. Kuna watu huko wana uongozi wa miaka 20 wapo. Wale wanaochagua ile haki ya kuchagua na kuchaguliwa, wanapoamua kuwarejesha, wameridhika na utendaji kazi wao, wala sio wana